Kuwa free, usio na wasiwasi wote ule pale, unasikia
Na tumeacha lipstick kwenye gari. Imesha?
Nini?
Lipstick.
uko vizuri.
Bado haijaisha, uko sawa.
Okay.
Haya, kumbuka interview inaendelea tayari.
Macho matatu hayo. Ye?
Haya, karibu sana.
Okay. Nashukuru.
Karibu sana, asante. Karibu sana.
Oh, maisha. Ujaanza lakini.
Ah, tayari interview inaendelea na wala tu edit wala nini, wewe endelea kuongea tu.
Okay. Nashukuru sana.
Mambo yanaendaje?
Mazuri.
Kwa watu ambao hawakujui, wafahamu kwamba tunaongea na mtu ambaye anajiandaa kwenda Marekani kama mshindi wa Green Card Lottery.
Okay. Sawa sawa.
Kwa mara ya kwanza, anza kujitambulisha kwanza wewe kama ni nani kabla tujaanza na vurumai zingine.
Mimi naitwa Tumaini Fred Machange. Ninakaa Dar es Salaam.
Mtu ambaye anajiandaa kuja kuambiwa kukaribia welcome home, anakaribia kuambiwa hivyo.
Yes, mimi ni mtu ambaye nimeshinda Green Card Lottery
Uliomba mara ngapi kwanza?
mara moja tu.
Mara moja. Mwaka gani uliomba?
2023.
Uliomba ilikuwaje kuwaje mpaka ukakutana na hiyo tangazo au ulikuwaje kuwaje mpaka ukaomba, ulifanyaje? Procedures ulifanya ni zipi?
Niliona tangazo kwenye page yako ya Instagram EBM. Nikaamka nikaenda kuapply.
Uliomba ilikuwa ni siku ya kwanza, siku ya ngapi?
Ni siku ya kwanza, sikuwahi kuomba before.
Yaani nasema ni siku ulivyoenda kuomba ilikuwa yani 24 mwezi wa 10.
Ilikuwa tarehe 24. Yes. Mwezi wa 10.
Kwa ilikuwa ni mwishoni mwishoni mwa Green Card.
Mwishoni mwisho. Ndio.
Matokeo yalivyotoka, ulikuwaje kuwaje, ulijuaje kama umeshinda?
Mi nilitumia email ya mume wangu. Sasa wakati matokeo yanatoka, nikaa nimemwambia matokeo yanatangazwa kesho. Akaniambia sawa, ngoja niangalie. Alivyoangalia usiku, kwanza akaangalia kwake akakuta hajapata. Akakutana na ya kwangu nimepata. Maana nilimwambia mimi siku nikiapply nitapata. Akaniambia sio rahisi kupata. Nikamwambia utaona. Kwa matokeo yamepita sasa, ina maana amepata. Yeye kitu kilichokuwa kinamshtua ni kwamba mimi nimeapply peke yangu. Kwa akawa hataki kunipa matokeo. Baadaye nikamwambia hamna matokeo, sisi wote kama mimi nimepata na wewe umepata. Kama wewe umepata na mimi nimepata.
Yeah. Yeah.
Kwa kutoka pale akaniambia basi umeshinda. So it was very happy. Nilikuwa Mlimani City. Nilishuka kwenye gari nikapanda nikazunguka Mlimani City. Nikazunguka Mlimani City yote, afu nikarudi tena kwenye gari. Na hebu niambie vizuri. Nikapigia mdogo wangu nikamwambia nimeshinda Green Card Lottery. Mimi sio Mtanzania tena, ni Marekani. Kwa wakawa actually waamini. Ila at the end of the day nikawaonyesha sasa mzigo kwamba hii hapa ndo green card yenyewe.
Yeah.
I mean ile ushindi.
Ushindi wenyewe.
Yes. Basi yani it was excited. Mimi sikuelewa yani inawezekanaje. Kwa the end of the day we are happy, we are happy, we are happy.
Kwa sasa hivi unasubiria interview sasa.
Nasubiria interview soon.
Kwa watu ambao aidha walikuwa hawajui, kama ulikuwa hujui ukajua mara kwanza ukaomba ukapata. Kuna watu ambao walikuwa hawajui labda wakajua wakaomba wakakosa, wamekata tamaa. Unashauri nini wewe?
Mimi nawashauri kwamba hichi kitu kinawezekana. Kwa kikubwa kila mtu aombe kwa imani yake, alafu aka-apply. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Wawe na imani, wa keep on, waendelee kuapply, waendelee kuapply.
Ndio.
Ipo siku tu watapata.
Ndio hivyo.
Yes.
Sasa hatua gani umezifuata baada ya kugundua wewe ni mshindi? Kuna mtu mwingine anaamini kwamba ukishashinda unalala unasubiria tu kwenda Marekani. Wewe umefanya hatua gani mpaka sasa hivi?
Vitu ambavyo nimefanya ni kujiandaa, kucheki dokumenti zangu,
Yeah. Na kusubiria mambo.
kusubiria mambo, kuandaa hela, hivyo.
Una mpango wa kufikia jipo gani?
Mimi na mpango wa kuingia Washington Seattle.
Washington Seattle.
Ndio.
Umeshafika Marekani?
Hapana.
What are you expecting kufika maisha yako mapya ukifika Marekani?
Maisha yangu pia Marekani kwa kweli ni kwenda kupiga kazi, lakini kingine cha kuongezea hapo, mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa nikifika kule nitapiga kazi, nitakuwa na ministry hivyo.
Tukusanya sadaka.
Yeah, nitakuwa na
Tozo. Okay.
Yes.
Kwa hata tusipoteja exactly kwenye case number yako ni ngapi, lakini huwa tunawaambia watu kuna low case number, kuna high case number. Wewe namba yako ina range kwenye 23,000, 24,000 around hapo, ambapo unasema ni case number nzuri, na interview utafanyika kabla ya Pasaka. Kwa hiyo Tunatarajia Pasaka yako ya kwanza utalia Marekani.
Mm.
Umejiandaa vipi kama mtumishi?
Kwa kweli nimejiandaa sana kwa sababu ambaye atanipokea pale Washington Seattle ni mtumishi wa Mungu. Nimemwambia siku tutafanya sherehe kubwa, kwa watu watakuwa pale wananisubiria, watanipongeza, nitakuwa na huduma pale. Kwa yani I can't wait.
Kitu kingine ambacho tunakiona ni kwamba mwaka jana walioomba, ambao matokeo yametoka mwezi Mei mwaka huu, TANZANIA ndio kwa mara ya kwanza tumepata washindi wengi, japo sio wengi sana kulinganisha na nchi nyinginezo. Tumepata watu 348, unaona, lakini miaka mingi tunapata 70, 80, 100. Mwaka jana tulipata 165, mwaka juzi tulipata 103, before that tukapata 74, sio 70 na ngapi.
Mm.
Kwa lakini namba zinazidi kwenda juu sasa hivi ukilinganisha na Wakenya. Lakini kitu kimoja tunaambia watu wengi wakiomba ndio wengi wanashinda.
Mm-hmm.
Wewe unatoa wito gani kwa hasa Watanzania kuhusiana na kuomba?
Kwa kweli mimi nawashauri wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu Wakenya wanashinda kwa ukubwa kwa sababu wana apply wengi.
Ndio
Kwa hata mimi nawashauri, hata mtaani huko bado watu nawaambia hichi kitu ni kizuri, wa apply. Changamoto ambayo wanakutana watu wanasema kumbe hichi kitu ni real. Kwa watu wengi hawaamini kwamba hichi kitu kweli kina work. Kwa hiyo ninapowaelekeza wanaenda wana apply. Kwa hiyo ni kitu kizuri, watu waje wasikate tamaa. Unaweza ukakosa leo lakini kesho ukapata.
kuongezea kama mtumishi wa Mungu, watu wasio wanaweza kusema kwamba mimi kwa udaku huu Bongo sihami, alafu naenda kuomba Green Card Lottery. Maana unamwambia Mungu wewe unataka kubaki Bongo, alafu unataka kushinda tena upate Green Card Lottery. Si unaona unakuwa unamconfuse Mungu.
Unamconfuse.
Wewe unasema mimi Bongo sihami. Haya, acha kuhama alafu unaomba Green Card Lottery ya nini? Si unaona tunavyozidi kumchanganya Mungu.
Kwa kweli.
Haya, kitu kingine ambacho nataka kufahamu kwa upande wako wewe, ukifika Marekani umeanza maisha, huwa kitu cha kwanza naambia watu ni hiki hapa. Lazima ufanye decision kwamba unakuja kuishi pale for good au unaenda kuchuma na kuja kuinvest nchini kwako. Wewe umejiandaa katika mentality ipi kati ya hizo mbili?
Kwa kweli mimi nitachuma ni invest huko.
Okay.
Yes.
Ukistaafu utastaafia Marekani, utastaafia nchini kwako TANZANIA?
Kwa sasa hivi naweza nikasema ni hapa. Lakini kwa experience ambayo nimekutana na watu wanasemaga ni hapa, ila at the end of the day wanasema wanabaki kule kule. Kwa mimi kwa hilo bado sijaamua.
Yeah. Okay.
Yes.
Na swala zima la kustaafu na mambo mengineyo, kwa nini tunapenda kuyauliza haya mambo mapema? Kwa sababu hayo mambo ni muhimu sana, kwa sababu yana determine your behavior ya fedha, investment, time management, aina gani ya marafiki na vitu vya namna ile pale. Kwa sababu unakuta kwamba kuna mtu mwingine anapata ile hela, mfano amepata dola 3,000, anaamua kutuma dola 2,000, nijenge nyumba yenye swimming pool TANZANIA, kwamba nitakuwa nakuja nikija nyumbani nitakuwa nakaa, lakini haji mara kwa mara.
Mm.
Unaona, kwa hiyo inabidi ufanye decision kwamba wengi kama najenga nyumba za biashara au za kukaa mimi, na unakaa katika mazingira gani. Kwa hiyo ni vizuri hiyo ukifika tu mapema uanze kufigure out hivyo vitu vitakusaidia zaidi katika mazingira hayo hapo.
Okay.
Kitu kingine ambacho huwa napenda kuwapa ushauri watu ni kwamba tunajisahau kwamba tukifika kule kutana na immigrant yote ile pale, naamini ni ndugu yako, yaani ni rafiki wa karibu, kwamba sababu wote mnapiga stori za ugali na chapati, wote ni ndugu.
Mm-hmm. Okay. Mm.
Kama vile wewe uko TANZANIA hapa, haina maana kwamba kila utakutana na Mtanzania mwenzako ni rafiki yako, si ndio hivyo? Akiwa rafiki, rafiki ni kweli, lakini ukifika ughaibuni na vile vile sio kila immigrant unayemuona basi wewe wa kwetu huyu, hamna vya kwetu, utaenda chaka.
Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo huo ni ushauri mkubwa sana hapa watu mapema waweze kuufuata, kwa sababu watu wengi wanakuta wanapewa ushauri ambao sio sahihi.
Okay.
Kitu kingine ambacho nataka uniambie wewe ni kwamba umekuwa unawashawishi watu wengineo waje kwenye EBM Scholars ku apply Green Card Lottery au hata wenyewe wajiombee wenyewe kama wenyewe.
Mm.
Maana yake ni kwamba wewe sio miongoni mwa watu wenye kamati ya roho mbaya.
For real.
Kwa nini au imekuwaje kuwaje usiwe kamati ya roho mbaya? Kwa sababu kuna watu wengineo, yeye anakuambia bwana, mimi nimesha apply, sitaki wengi wa apply, tuwe wachache tuliopata. Wewe hiyo behavior kutoka kamati ya roho mbaya imeanza kipindi gani? Ni makuzi, ni dini au umejifunza vitu gani?
Mm. Mimi nimekuwa na watu wengi walikuwa wananishauri, wananiambia apply green card kwa muda mrefu sana. Sasa mimi nilikuwa nasubiria vitu vyangu vikae vizuri. Kwa sababu wale waliweza kuniambia na nikaona ni kitu kizuri, Mi nashauri wengine wa apply kwa sababu pia na sio kama ya roho mbaya. Sio kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu since. Kwa sababu ukiwa na kale ile hofu ya Mungu, kuna vitu ambavyo unasema mtu fulani akipata, mimi na mimi nitafurahi kwa sababu tutakuwa wengi. Tutashauriana vitu vingi, tutasaidiana tofauti na nikiwa peke yangu. Mimi nafikiri kwenye wengi unafanya vitu kwa wepesi zaidi.
Na ndio hivyo. Kitu cha kwanza kabisa utakapotua, mfano ile ndege ya kwanza, sababu unavyotoka hapa maybe unaweza kaenda New York, Chicago, kaenda au moja kwa moja mpaka Seattle, lakini ile airport ya kwanza unakodondoka Marekani utafanya nini? Ile una pap umefika katika si ndio tule promised land.
Kwa kweli mimi kwa kweli nitamshukuru Mungu. Nitaambia Mungu tu kwamba umetuonekania. Kumbe hivi vitu vinawezekana, sio kwenye dreams. Unajua wakati mwingine unaota, unasema siku moja nitadondoka Marekani. Ilikuwa ni dream yangu ya muda mrefu. Kwa mimi nitaambia tu Mungu umenijibu maombi yangu.
Unakumbuka Papa alivyokuja Tanzania kwa mara ya kwanza, kitu kilichokifanya alishuka pale chini kwenye ndege akabusu ardhi ya Tanzania.
Yes.
Unaweza kubusu mbele ya immigration office kwamba nimefika nyumbani.
Sasa hiyo inategemea na mazingira. Mazingira yanaweza kukubana, ila akiwa mepesi, I can do that.
Okay.
Yeah.
Aya, kitu kingine ambacho nataka wewe unipe perspective yako au ni kwamba tunavyozidi kuomba hii hapa, kunakuwa kuna makundi makubwa mawili. Kuna kundi moja linatisha watu kwamba ukienda huko maisha unaenda kuteseka.
Okay.
Najua bado hujafika Marekani, lakini umeshangalia video nyingi, umejifunza mambo mengi, una ndugu ambao wamesha kufika huko nje, mwenza wako amesha kufika nje, lakini jinsi ulivyosikia na mambo mengineyo, je, una uoga wote ule pale kama ukienda huko maisha yako yatakuwa ni magumu kuliko ni maisha yaliyoko hapa?
Ndio. Mimi kwa experience ambazo nimezipata na mume wangu alivyoniambia, ananiambia Marekani sehemu nzuri sana. Kwamba hivi vitu wanavyojua mostly ya watu wanavyoongea wanasikia story. Lakini ukikaa na mtu aliyekaa huko, mimi actually marafiki zangu wengi wamekaa Marekani.
Yeah.
Wananiambia Marekani sehemu nzuri sana, sio Marekani tu, ughaibuni. Wanakuambia kule vitu vinapatikana kirahisi. Kazi, maisha ya kule ni tofauti na ya kwetu. Mimi naona ni kitu kizuri kwa upande wangu, sina hofu.
Okay. Nikikupa fursa ya kuniuliza maswali kabla hujaenda kwenye visa, kabla hujaja Marekani, ni maswali gani unayo wewe specific au unaona kwamba yatakuwa na msaada kwa mtu mwingine kutaka kujua kuhusiana na mchakato mzima au kuhusiana na maisha Marekani?
Swali la kwanza nitakuuliza labda swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mimi sana kwamba hata mtu ambaye hajaenda shule anaweza akapewa?
Yeah. Hilo ni swali zuri kwa sababu gani? Kuomba green card, kushinda green card hakuangalii una elimu gani, hakuangalii una experience ya kazi ya miaka mingapi. Form ya green card haina sehemu ya kuweka work experience, ile form yenyewe ya actual application, ila kuna sehemu ya kuindicate una elimu level gani. Ila ukiindicate ile elimu haina maana kwamba kwa sababu mimi na PhD basi ndio nachaguliwa au mimi na masters ndio nachaguliwa. Hapana. Ila ukishashinda sasa utapewa fomu ya visa ambayo tunasema unasikia DSC 260 260.
Yes.
Hiyo immigrant visa form ndio sehemu tunaweka education yako na work experience. Kama hauna elimu ya high school itahitajika uwe na experience ya kazi ya miaka 2.
Okay. Okay.
Sasa napenda kutoa tu baadhi ya mifano kadhaa. Tunamfahamu boxer yule mpiganaji Mayweather wa Marekani. Mayweather hajui na hawezi kusoma kitabu cha darasa la kwanza kwa sababu hakwenda shule. R. Kelly hajui kusoma wala kuandika, lakini R.
Okay.
Kelly tuseme akishinda kwa level aliyofikia ile experience yake au nani au wengineo, anaweza akapata. Jacob Zuma, rais wa South Africa, alishia primary school. Msukuma yule mbunge wa Tanzania, yule Msukuma ana elimu darasa la 7. Akishinda with work experience, au yule mbunge Kishimba amesha shule ya msingi. Kwa point ni kwamba ni work experience gani? Sio kila work experience ina matter, lakini work experience kwa kitu kama cha mle pale. Tunamsikia Lionel Messi, Zidane, nani Zidane, Ronaldo hawajafika high school. Kwa kuna hivyo vitu vyote lazima tuviangalie. Na tunaposema work experience hatumaanishi mshahara, hata kama una volunteer is a work experience.
Okay.
Kwa mtu akishinda, especially kwa mtu ambaye hana elimu ya high school, Tutamsaidia jinsi ya kuandika work experience vizuri, kwa sababu kuna watu wengine ni kwamba bado tunashindwa kuandika work experience kuendana na maisha ya Kimarekani, tunaandika kuendana na maisha ya Kiafrika. Yaani unakuja mtu amebase kuandika tribe, sijui marital status, mambo ambayo yana msingi, badala ya kuandika actual work experience. Kwa mfano vile vile terminology gani tunazozitumia.
Mm.
Kwa mfano kwenye zile points za kupata kupitia Department of Labor, mtu akisema mimi ni mpishi lakini akaandika cook, na mtu akisema ni mpishi akaandika kama ni nani chef, wanapata score mbili tofauti. Mtu akaandika mimi ni mwalimu lakini ni mwalimu kama ile wa tuition ambapo kule Marekani wanaita after school program, na mwalimu wa kindergarten ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Mwalimu yule lakini mwalimu wa preschool na mwalimu wa kindergarten ni watu wawili tofauti. Lakini huko sababu tunashindwa kuzitofautisha zile pale, unaweza kujua umeandika moja ukajua umekosea, kumbe wewe ulikuwa mwalimu wa kindergarten na sio mwalimu wa preschool, au mwalimu wa preschool sio mwalimu wa kindergarten. Kwa kuna vitu vya namna ile pale lazima tuvijue, kuna utofauti wake unakuwaje.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa ushauri ni kwamba mtu aombe, akishapata then kama hana elimu ya high school, then work experience yake itaangaliwa na kuweza kupata.
Oh, okay. Kuna swali lingine pia nataka nikuulize. Wanavyosema ukishashinda hii DV lottery, wanakuambia umekuwa randomly selected.
Yes.
Hii hapo walikuwa wanamaanisha nini?
Maana yake ni kwamba hii ni pure random, ni kwamba ni bahati nasibu, hawakuchagua wewe kutokana na umri wako, hawakuchagua wewe kutokana na rangi yako, hawakuchagua wewe specific kutokana na nchi yako, hawakuchagua wewe kutokana na elimu yako au work experience yako.
Mm. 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 Mm.
Ni random pure computer generated selection. Unaona?
Mm. Mm.
Hii sio merit based.
Okay.
Ni kwamba ni random selection. Na huwa nawaambia watu kwenda kuomba, haijalishi kwamba ni EBM kujazia au umejijazia mwenyewe.
Mm.
Haijalishi mjazaji yuko Marekani au yuko Tanzania, mjazaji yuko Burundi au yuko Kenya, haijalishi katika vitu vya namna ile pale.
Mm.
Kikubwa tu ni kuhakikisha kitu cha kwanza, picha yako ifuate vigezo vinavyotakiwa ili isiwe eliminated.
Okay.
Ukishakuwa na picha ambayo iko sahihi, kitu cha pili usije kufanya application mara mbili kwa sababu hizi total elimination.
Mm.
Kitu cha tatu, epuka makosa ambayo unaweza ukashinda lakini akakufanya unyimwe visa, au ukashinda yasikuathiri chochote kile pale. Kwa mfano ukikosea spelling ya jina lako, ukakosea mwaka kuzaliwa, hutonyimwa visa kama ukishinda. Ila ukaandika mfano pale huna mtoto, alafu una mtoto akagundua na mtoto, utanyimwa visa, utashinda lakini itakuathiri mbeleni. Ukijaza mara mbili maana umeshakosa.
Mm.
Ukipiga picha mfano miwani umeshakosa. Ukiweka background ya blue umeshakosa. Kukiwa kuna kivuli umeshakosa. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yanakuondoa elimination direct. Kwa kikubwa ni kufuata ile masharti ambayo yana mlele pale na kuomba watu wengi waweze kuomba.
Wow.
Hivyo vitu vya kuvizingatia sana.
Okay. Na watu wengine ukiwaambia labda ombeni, wanasema "Ah, sasa si hatuna uwezo, tukishindwa itakuwaje? Tunaenda bure au tuna nyumba au tuna mm.
Yes. Na hichi kitu kipo cha kuzingatia kwanza.
Mm.
Kuna issue moja, mimi ni Muha, ngoja niwaambie kuna Waha wawili, utafahamu Waha ni wabishi.
Mhm.
Sijui niwaelewa sana.
Mm.
Walikuwa wanabishana mke na mme.
Mm.
Hii meza ikae eneo fulani.
Mm.
Katika kubishana mpaka ilikuwa ni fujo, mpaka anataka kuachana hadi ndio anataka kuvunjika. Sasa jirani akaja, kwani hiyo meza mnataka kuiweka iko wapi hiyo meza? Hata hela kununua hiyo meza kwenda kwa fundi seremala hawana. Ni ubishi tu, meza ikae wapi? Ikae kwenye kona ile pale, ukae kwenye kona hii hapa. Sasa kwanza shinda.
Okay.
Alafu swala zima la kusema hela naitoa wapi ni swala lingine. Kwa nini? Kama hujashinda, obviously hata ile ukiwa nayo haikupeleki popote pale.
Mm.
Ila ukishinda, je, umeenda kukopa kwa baba yako, kwa shangazi yako, kwa mjomba wako, kwa classmate wako, wamekwambia hapana, tumekunyima hela.
Mm.
Yes, una pa kufikia. Umekuja kwangu nikwambia hamna sehemu ya kufikia. Umekwenda kwa Mtanzania mwingine hamna sehemu ya kufikia. Wewe ni Mkristo, dhehebu fulani, umeandikia mapasta madhehebu yale pale wakakwambia hatukuhost wewe.
Mm.
Wewe ni Muislamu, umeshaandikia misikiti 15 ya Marekani ikakukatalia.
Mm.
Wewe ni Mkenya, umeandikia association za Wakenya wakakukatalia. Au bwana mimi nasema na hela nataka nije kukaa kwako utakulipa, wamekataa. Kwa usiweze kujiondoa kwa kigezo hicho hapo. Kujiondoa kwa kigezo hicho hapo ni kama kusema kwamba hojaji, sasa mimi nataka ninavyoenda kusoma high school, kwenda kusoma degree ya nini, mbona kazi hakuna? Ndio unachokifanya ni hicho hapo. Umemaliza ukakosa. Uki-apply ukishinda, yes kuna cost, mtu asije kudanganya.
Mm.
Green card yenyewe thamani yake ni kubwa zaidi ya milioni 100, thamani yake yenyewe. Kwa hiyo wewe kama wewe wanakupa ile kadi, yes kuna gharama ya visa, kuna gharama ya medical, kuna gharama ya nauli, ni ya kwako hiyo hapo.
Mm.
Lakini kama ukipata na kugarantii hiyo hela utaipata.
Una vikoba, kakope. Kama unapokea rushwa, kula rushwa.
Mm.
Hiyo sitaki kusema sana kwa sauti. Ila kwamba ni aje, kama una shamba moja unaweza kauza shamba moja, usiuze mashamba yako yote. Ni kwamba lakini ni kwamba yes it is worth it, ni kwamba utaweza, yani ile sura kwa sio, utaweza kutafuta ile mpaka utaipata.
Mm.
Una simu, kwa nini usiuze simu yako? Una viatu, uza viatu vyako.
Wanaweza.
Fanya kazi shift nyingine ya zaidi, utaipata hiyo hela. Angalia ndege wa angani, si ndio kuna misemo nani kwenye Biblia wanasema hivyo. Swali lingine.
Swali lingine ndo nilikuwa nauliza ile mtu anasema mimi nimeomba green card kwa muda mrefu sijafanikiwa. Inakuwaje? Kwani siende tu nikaamua kuenda kivingine then nisirudi? Watu kama wanawashaurije?
Ya, kwanza kama unavyozungumza tukirudi kwenye random selection. Hii ni random.
Yes.
Kwa hiyo haijalishi umeshakuomba mara ngapi before.
Yes. Yes.
Kila mwaka unapoenda kuomba pale ni brand new applicant, wote ni the first time. Mtambo hauendi kuangalia kwamba ulisha apply mara 4 au mara moja. Kwa hiyo kusema ulisha apply mara 8, yes, kwako in your head is mara 8.
Mm. Very true.
Ila kila mwaka is a brand new application, you are brand new applicant. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba kuna watu ambao kama wewe ni mfano mmoja wapo, umeomba mara ya kwanza umepata.
Mm.
Juu kaomba mara ya kwanza kapata. Kuna watu wameomba mara ya pili ndio wamekuja kupata.
Mm.
Kuna watu wameomba mara 14 wameshakosa.
Kweli.
Haijalishi how many times umekuja kuomba.
Mm.
Maybe this is your time to kuomba na kushinda. Ila usipoomba maka umeshashindwa tayari automatic.
Very true.
Lakini kitu kingine mtu anasema bwana, lakini ni gharama kupiga picha. Unaweza kujipiga picha mwenyewe kama kamera yako ni nzuri, simu yako ni nzuri, au kapiga kwa professional, lakini usiache kuomba kwa sababu tu kwamba ulikosa mwaka jana.
Mm.
Hicho kitu kingine. Lakini na hiyo naambia watu, ukiomba green card lottery, sasa usianze kumsumbua Mungu kwamba asubuhi, mchana, jioni unaweza kumwomba Bwana Mungu, mimi niliomba green card lottery kwa EBM, hakisha Bwana yule aliyojaza na mimi mwenyewe tukushinde. Unaweza kumsumbua Mungu kila siku.
Eh.
Kuna vita za Israeli na Palestina huko. Kuna vita za nani za huko wapi Ukraine huko wamepigana mkaribia mwaka mzima.
Eh.
Kuna watu wanaishi maisha magumu huko. Yes, tunaamini Mungu unataka umuombe, lakini siwe kwamba kumsumbua kila siku.
Mm.
Muombe Mungu, endelea na maisha yako mengineyo. Naposema endelea na maisha yako mengineyo, maana yake ni kwamba kama ni mwanafunzi soma zaidi. Kama una matokeo mazuri ya kwenda kuomba kwa kujilipia, omba kujilipia. Kama una matokeo mazuri ya kuomba scholarship, omba scholarship. Kama kuna full nani, kuna nani, kama kuna kwenda kutembea tu, omba kutembea. Kama kuna conference, omba kutembea kwenye conference. Kwa kitu kikubwa kwamba endelea kuomba fursa nyinginezo zilizopo. Tumia green card kama ni chachu mojawapo ya kufungua kwamba bwana kuna fursa ugaibuni, lakini angalia fursa nyinginezo. Na kama usimshauri mtu aweze kuzamia, kwa sababu ni kwamba kama umepewa visa kihalali, unapewa multiple entry visa.
Mm.
Ukifika Marekani, kwa mfano Mtanzania anapewa visa mwaka mmoja, Mkenya anapewa visa miaka 5, Mganda anapewa visa miaka 10, Mrwanda anapewa visa miaka 5. Hata kama ni ya mwaka mmoja, ukifika Marekani utapewa visa miezi 6. Yaani ukifika Marekani pale unagonga miezi 6 kukaa ndani ya Marekani afu utoke nje. Kwa hiyo miezi 6 una vitu vingi vya kufanya. Kama unataka kubaki kule, badilisha status yako legally, kuna kwenda shule. Kama upata kazi nzuri, mwajiri wako akakuajiri, akakwambia kibali, sawa.
Mm.
Lakini kukaa out of status miezi 6 unafanya nini? Maana yake ni kwamba ulikuwa hujui unalolifanya ni nini.
Mm.
Na hilo ndio naambia watu ni kwamba ukienda katika sehemu, omba ushauri kwa mtu anayejua. Sio kila immigrant anajua masuala ya immigration. Yeye mtu mwingine anakuambia bwana zamia.
Mm.
Sasa unazamia then ili urudi kwenye system, atakwambia funga ndoa. Ili urudi kwenye system anakuambia labda nenda shule au tafuta kazi. Sasa kwa nini vitu usifanye from the beginning, unasubiri mpaka uzamie? Na kama maisha kwa magumu, panda ndege rudi nchini kwako, kwa sababu utaruhusiwa kusafiri tena ndani ya miezi 6, yani ndani ya hiyo visa yako kabla expire ni multiple entry, unaruhusiwa kwenda katika nchi yako. Lakini kubwa zaidi ni hiki hapa. Kama umeshapewa visa, ukirudi nchini kwako unaweza kaomba tena visa ukarudi kule. Mara kwa mara tukiomba visa ni guarantee ndani ya miezi 48 bila kufanyiwa visa interview. Na hata kama kufanyiwa visa interview umesha prove kwamba mimi nikienda narudi nchini kwangu, kwa hiyo kunyimwa ni ngumu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia.
Mm.
Kwa hiyo usiende kule kwanza kuzamia. Ukianza kuzamia ndio unaondoa kwenye fursa wewe, baadaye huwezi kuja hata kugombea kuwa senator, huwezi kuwa na vyeo vikubwa baadaye, kwa sababu ni kwamba una faili chafu tayari mapema. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia.
Oh.
Fursa ziko nyingi nje ya Green Card Lottery. Hii ni mojawapo tu. Ni bahati nasibu. Omba, usinimind mimi au usijimind kwamba bwana mimi kwa sababu nina apply siku ya Ijumaa saa 7 usiku ndio maana nimekosa. Ngoja ni apply Jumamosi au ni apply Jumapili. Au kabla sija apply nisali sala baba yetu au nikasema bismillah. Hapana. Kama Mungu anataka ushinde utashinda, kama umekosa umekosa, ni kwa bahati mbaya.
Lakini ni kwamba usikate tamaa kuomba, lakini angalia fursa nyinginezo ambazo zipo.
Okay.
Any other last question? Haya, huyu ndio mshindi wa Green Card Lottery ambaye anasubiria interview yake ambayo ni guarantee atapewa visa. Tutamfanyia interview nyingine baada ya kuwa ameshafika Marekani. On behalf of the people of the United States of America, welcome to the United States. Ukishafika Marekani tunakwambia welcome home. Hapo bado tujakwambia welcome home kwanza.
Yeah, thank you. Asante sana.
Haya, asante sana. Watu inabidi muombe jamani, huyu ni mshindi. Asanteni sana.